Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amevitaka vyombo vya habari kuacha kuandika habari zinazowashusha na kuwadhalilisha wanawake, badala yake wageukie habari zinazoonyesha mchango wao kwenye jamii. Akizungumza leo Agosti 22 katika uzinduzi wa mkutano wa jinsia na habari, Profesa Kabudi amesema ili kufikia mafanikio ya malengo ya millennium haitakiwi Mtanzania yeyote kuachwa nyuma.
Mbali ikiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake au kwa Kiswahili UN Women. Lengo lake kubwa kabisa ambalo limeita mkutano huu ni kuangalia ni jinsi gani wadau mbalimbali wanaweza kushiriki katika jitihada za kuhakikisha wanawake na wasichana haki zao zinalindwa, zinaendelezwa na kuhifadhiwa, na hasa mchango wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba tunatoa maelezo, matukio ambayo yanawafanya wanawake wa Tanzania waonekane vyema na sura nzuri katika jamii kuliko ilivyo sasa. Kutambua kabisa kwamba vyombo vya habari ni mdau mkubwa katika kuhakikisha kwamba ajenda ya usawa wa wanawake inafanikiwa. Hatuwezi kufika hapo bila kupata mchango wa vyombo vya habari. Lakini vyombo vya habari ni lazima vibadilike, viache kuandika habari ambazo kazi yake ni kuwatweza, kuwashusha, kuwadharau, kuwadhalilisha wanawake na wasichana. Badala yake vichukue matukio na mambo ambayo yanaonyesha uwezo wa wanawake katika kuleta maendeleo na mabadiliko. Lakini pia jitihada za wadau wengine katika kuleta na kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinaendelea. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali na hasa vyombo vya habari vinatoa mchango chanya katika kuleta taswira nzuri ya maendeleo ya wanawake, lakini zaidi kuhimiza usawa wa wanawake, lakini pia kuandika habari za wanawake na wasichana ambao ni mfano kwa wenzao.
Naibu Waziri wa Afya Faustine Ndugulile amesema kuwa vyombo vya habari vinapaswa kuungana na serikali katika kuhakikisha haki za wanawake zinalindwa kupitia maudhui ya kazi zao.
Kwamba tunapata usawa wa kijinsia, na hii inaendana na malengo ya dunia ya SDGs ambayo namba 5 ambayo inataka kwamba nchi zielekee katika usawa wa kijinsia. Na sisi kama serikali ya awamu ya 5 tumejikita katika hilo. Tuna wizara ambayo inasimamia masuala ya jinsia, pia sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na sera na miongozo mbalimbali ambayo inaelekea kuweka utaratibu wa kijinsia. Lakini kuna mambo ambayo tumeyafanya kama serikali. La kwanza, elimu bure ni njia mojawapo ya kuelekea katika masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pili, tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake kiuchumi, na katika bunge ambalo limepita tumeweka utaratibu wa kutoa riba na tozo zote ambazo zilikuwa zinawatatiza na mama kupata fursa ya mikopo na kuwezesha kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa vifaa vya kustiri wakina mama, na serikali hii imefuta tozo zote katika maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, tunafanya maboresho mbalimbali katika sheria zetu za nchi kuhakikisha kwamba vipengele vyote ambavyo vilikuwa vinamgusa ama kuathiri usawa wa kijinsia katika upande wa mama tunavizingatia. Kwa hiyo ni maboresho makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sasa tunapambana kwa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Edda Sanga amesema bila usawa wa kijinsia ni vigumu kufikia malengo endelevu ambayo nchi imejiwekea ifikapo mwaka 2025.
Ni kitu muhimu sana. Lakini pia najionea fahari kwa sababu miongoni mwetu hii leo yupo Mama Gertrude Mongella ambaye alikuwa katibu mkuu wa shughuli hizi toka baada ya kuanzishwa mwaka wa wanawake mwaka 1975. Alafu kukawa na mkutano mwingine, huu wa kwanza ulifanyika Mexico, wa pili ulifanyika Copenhagen na wa tatu ulikuwa Nairobi. Huyu mama amesimama kidete, ameiweka Tanzania katika ramani ya dunia kwa kuonyesha kwamba alikuwa na uwezo wa kuendesha mkutano mkubwa uliokuwa na majukumu mazito sana ya kumweka mwanamke katika nafasi ambayo anastahili. Kwa hiyo chama changu kimechukua jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa waandishi wa habari mbalimbali ili waweze katika habari zao kuandika kwa jicho la jinsia.
Na hili kwa kweli tumefanikiwa kwa sababu haya ambayo tunayaona leo katika vyombo vya habari mbalimbali ni matokeo ya juhudi ya chama changu kwa kuona ule umuhimu ambao sisi wote tunauona.